Mwaka jana mwezi wa pili, Mahakama Kuu Kanda ya Musoma ilizinduliwa kwa tangazo rasmi la serikali namba 112 la mwaka 2019. Na baada ya kuwa imezinduliwa tayari mahakama ilianza kupokea mashauri, na ilipofika mwezi wa 4 tarehe 27 majaji tuliripoti mara ya kwanza, lakini mkumbuke mashauri yalianza kupokelewa toka mwezi wa pili. Kwa kama ambavyo mtakuwa mmelisafiri mliona, ni jengo lina nafasi ya kutosha. Majaji tuna nafasi ya kufanya kazi, wakarani wana nafasi ya kufanya kazi, na niweze kusema kwamba tulipoingia huko kwa kweli spidi ya kufanya kazi iliongezeka. Pamoja na kwamba mwaka jana ilikuwa almost jaji mmoja, lakini tulipoingia hapa majaji wawili mwendo uliongezeka. Ya jengo jipya limetuwezesha kutumia mfumo ya TEHAMA. Ukiangalia jengo letu tuna mara ambapo sasa tunasema wananchi wanashauriwa kufungua kesi kwa njia ya TEHAMA. Tumetenga chumba na dirisha ambapo wanafika wananchi wanasaidiwa na karani wetu kuingiza kesi kwa njia ya mtandao, kuziingiza kwenye mfumo wetu. Kanda ya Musoma tumeamua, tumenunua kompyuta laptops, kompyuta mpakato, tukazipeleka kwenye magereza matatu ya Bunda, Serengeti na Tarime. Hii na tumewezesha sasa kwa, tunanunulia bando, tumenunua modem, tunawekea uwezo wa, tunanunulia bando la internet. Sasa na wao kwa sasa hivi tumewezesha kwamba wanaweza kufungua mashauri yao kupitia kwenye mtandao, tukayapokea. Na sisi pia siku hizi tunasikiza mashauri yao na sisi kwa njia ya TEHAMA. Lakini nachoweza kusema kwamba mashauri yamefunguliwa kwa spidi ya kutosha kupitia mfumo wa TEHAMA. Lakini pia tuna mfumo sasa, mfumo ya kurudisha majalada. Tunaweza kujua kwamba jalada hili liliitishwa hapa, kaingia kwenye system, limefanyia kazi, imesharudishwa huko mahakama ya chini. Kwa sababu haya mambo yote yaliwezeshwa kwa sababu jengo lenyewe linakufanya ufanye kazi kwa nafasi na uweze kufanya kutumia mifumo ya TEHAMA. Naweza kusema kwa mwezi wa tatu na wa nne ambao tumesisitiza, na wa nne na wa tano ambao tumesisitiza sana. So far tumeshafungua kesi kama 56. Lakini kitu kingine ambacho mimi nimependa wadau wetu kwamba wamenufaika kama nilivyokwisha sema, kwa kweli ni upande wa kesi kwenda kwa haraka sana. Lakini sambamba na hilo, majaji hapa kwetu, kwa sababu hatuna sababu, majaji wengi wanachapa hukumu, makarani wanavitendea kazi. Hukumu yetu wadau wanapewa hukumu, nakala ya hukumu siku hiyo hiyo. Kama kupewa azidi siku 3 hajapewa nakala. Kwa kweli miundombinu iliyoko hapa ya kisasa kwa upande wote wa kusikiliza mashauri, upande wa kuchapa nakala za hukumu, unawezesha haki kutendeka kwa haraka sana. Mimi ninasema nimekaa mahakama rufani, najua tumekuwa tunadaiana na watu na records, kumbukumbu za rufaa za mahakama rufani. Hapa kwetu tunasema hiyo ni historia. Kwa mahakama kuu kanda ya Musoma, mashauri ambayo tuna mamlaka ya awali, original jurisdiction, kutoka ardhi, unaanza na mauaji, unakuja ardhi, unafuata madai, kwa sababu eneo hili la kwetu sio kiuchumi, hasa ukilinganisha Tarime, tuna kesi nyingi zinazohusisha na migogoro ya watu wachimbaji hawa. Tuna migogoro yao ambayo mingine ukiacha ile inayogusa ardhi, kuna inayogusa biashara yao, mikataba yao haya. Hizo nazo ndo zinazofuata. Na mishauri ya ardhi nao kwa mwaka huu tumeshapokea mashauri 24. Alafu kwenye mauaji tumeshapokea 26. Madai ya kawaida hayo ni kama nilivyosema ndio yanayofuata. Tuna machache sana, naona tuna mafaili kama 9 hivi. Kwa hiyo sisi hapa kwetu wanapokea kesi kwa haraka sana, lakini kutoka kwetu kwenda pia mahakama ya juu tumeweza kuseti spidi ya ajabu sana kwamba sasa hizi mtu anakata rufaa ndani ya muda mfupi sana kwenda mahakama ya rufani. Kuna watu ambao wamepewa hukumu wakasema hatujaridhika, siku inayofuata wamepewa mienendo kwa ajili ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani. Kwanza tumekuwa tukijitahidi sana kusikiliza kesi kwa njia mwafaka, naita ADR, kumaliza mashauri kwa njia mbadala. Mbadala maana yake wa kutoita mashahidi.
Na kwa hili niseme tumefanikiwa, migogoro kadhaa ya wafanyabiashara tumemaliza kwa upatanishi. Tukawa na migogoro mikubwa ya wafanyabiashara hapa na migodi, wafanyabiashara na wenyewe na watu watoa huduma. Tumefanikiwa migogoro kama miwili mitatu kuimaliza kwa njia ya suluhu mwafaka, ADR, kuwapatanisha kwenye vikao vya kuwapatanisha. Njia nyingine ambayo tumeitumia kwetu kwa kweli kwa mahakama ya Musoma, kitu mtu anaomba kuahirisha shauri ni anabidi awe na sababu nzito sana, vinginevyo shauri lake atalikuta tumelifuta. Kwa hiyo tuko tumeweka mkazo sana kwa mawakili kuja huku kuomba kuahirisha mashauri. Kwa hiyo imetusaidia sana na kwamba tuahirishe mashauri labda kuwe na sababu ya msingi sana. Musoma tulikuwa na migogoro, tulifanya kazi kubwa kwa sababu tulisema hatutaki kuvuka mwaka 2019 na tulifanikiwa na kesi zozote za migogoro ya kazi zilizofunguliwa. Tulipokuja hapa tulikuta tuna migogoro ya kazi toka 2016 ikiwa iko Mahakama Kuu. Ilitakiwa hapa kulikuwa kuna kitengo cha mahakama ya kazi. Kulikuwa kuna masijara ya mahakama ya kazi toka 2016 ilikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa kuna migogoro mingi ya toka 2016, ya 17, ya 18, hiyo yote tulikuta hapa, lakini tulichoamua kwamba yenyewe isivuke mwaka 2019 na ilikuwa ni mingi. Kwa hiyo migogoro yetu ikaishughulika nayo. Bahati nzuri tukawa tumemaliza migogoro ya kazi yote, tukavuka, hatukuvuka na mgogoro wa kazi ambao haukufunguliwa mwaka jana. Kwa hiyo yote ya 16, 17 na 18 yote tulimaliza kwa mwaka jana, tukavuka tuna hiyo. Lakini yenyewe tulikuta ilikuwa ni migogoro mingi sana kwa sababu ya kesi za kutoka kwenye migodi hiyo iliyotuzunguka hapa. Kwa mwaka huu tumeipunguza na saa hizi hatuoni kama ni tishio sana kwa sababu ikiingia inaisha. Naweza kusema kwamba hata saa hizi naona tuna migogoro kama 30 ambayo iko hapa pamoja. Ni tunasema ni hiyo ni michache sana kulinganisha, kwa sababu tulipoingia tulikuta ilikuwepo 130, 144
Hiyo migogoro ya kazi.
Tulipoingia Musoma mwaka jana. Mwaka ilikuwa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 7 tulikuta 144. Sasa nikiona nikilinganisha tulinayo 30 hapa ya mwaka huu, naona hii si kitu chochote tutaimaliza.